Ni mdogo, mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni and very talented, ana kipaji sana, mpole and msikivu, ana kiu ya kufanikiwa.
Okay, kabla hatujamsikia uwezo wake, kilichokushawishi mpaka ukasema umsaini ama ndo uanze naye kwenye lebo yako ni kipi?
Uwezo wake wa kipaji chake ndio kilichonisukuma mimi kuweza kufanya naye kazi.
Kwenye nini? Maana tushasikia wengine kama wengine wanasifiwa kwenye kuimba na kuandika, yeye hasa wapi mkali?
Vyote anavyo, kuimba na kuandika.
Unamuona kwenye nafasi ipi hasa kwenye muziki ambao tayari amekuta tupige huko?
Nafasi kubwa sana kama akielewa nini anataka kufanya. Tunaongea sana na namshauri sana, lakini pia yeye ni mtu mzima, kuna anayoyachukua mengine anayaacha. Lakini kama akiiweka ile vision ambayo tunaiongea in a serious way, akiwa serious, ni msanii mmoja mkubwa sana.
Nandy, tukio ni kubwa leo. Watanzania wengi wanasubiria kuona nini kinatokea. Wewe kama CEO wa lebo ya African Princess Label, hebu waambie neno moja wa Tanzania, nini ambacho watakiona na wataji surprise kutoka kwa msanii mpya?
Yeah. Surprise tu ni hiyo tu kumsikia akiwa akipanda pale juu. Mi niwaambie tu Watanzania ambao wanasubiria support yao ndio tunaitegemea. Lebo ndo mpya na msanii ndo huyo ambaye tunamtambulisha sasa hivi tu muda sio mrefu. Tunaamini sio kila mtu ni perfect na kila mtu anakuwa na ile perception yake. Kila mtu sasa hivi ana perception yake kichwani bado hawajaona. Lakini niwaambie tu msanii ni mkali sana. Na tunahitaji support yao kubwa sana.
Okay, umemficha sana msanii na tumejitahidi sana tukupongeze pia kwa hili.
Sawa,
Kwa nini umeamua kumficha vile na labda hajulikani kabisa kwa Watanzania?
Asante.
Maana hatujaona hata popote akiwa anasambazwa hata picha zake.
Yeah, utaamini baadaye.
Na anatoka wapi?
Hautaamini baadaye. Kiukweli tu nikielezea hapa nitakuwa nimeshakata uondo wote. Najua nyinyi wenyewe wote hapa wengi hamumjui.
Eh?
Wengine tunasikia sikia
Mtamuona pale.
Sio mbongo?
Unasikia sikia of course ni mbongo, mtoto wa kibongo kabisa, Mswahili kabisa.
sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume.
Yeah.
Hatujamuona mumeo Billnass hapa, vipi?
Anaumwa.
Oh.
I hope atakuja, lakini ni anaumwa na yuko serious kabisa anaumwa. So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi kumuona.
Yuko kwenye kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Yuko nyumbani anatumia dawa.
Support ya wasanii wenzio ikoje?
Support iko nzuri, nzuri sana.
Wow.
Support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu. Yaani niseme kama unajua ni ubavu wangu, so unapozungumzia CEO Nandy the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana, yani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, nani yaani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay, Nandy, mimi nahisi swali langu la mwisho, sorry tu.
sawa na sawa.
Wewe na Billnass ni babu moja au mwili mmoja sasa hivi.
Yeah.
Lebo ni CEO ni Nandy na wewe ni familia ya Billnass na Nandy.
Yeah.
Billnass akitaka kufungua lebo, it means na yeye anataka kufungua ya kwake au kutakuwa na share. Na je, wakati unaanza maamuzi ya kuweka
Watu hawapati stahiki zao kwa wakati. Wewe kukurudisha nyuma kwa namna fulani, kutokujihusisha kabisa na masuala ya lebo.
No, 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 no. Kila kitu ni makubaliano. Nakaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona. Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavyokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kuna kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye lebo, hatuombei kwetu. Yeah.
Kitu gani zaidi huwa unamsihi ukikaa naye? Yaani huwage unamsihi sana.
Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata si inspired na mimi, kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike.
Venue ni nzuri, red carpet ni nzuri.
Nandy.
Tunajua hata hicho anachokiendesha bado kitakuwa kizuri. Investment yake ikoje? Tusikie tu ili tuweze kujua hata mtu anaposainiwa, kama wengine wanavyosemaga bana, tusije ukasikia tu mbeleni baada ya kutoka, wewe niliweka kiasi hiki, wewe tuambie tu kwa ufupi.
Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vina Vitu ni vingi, kuna kama hivyo uzinduzi, kitu kama kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Ye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea.
Ni Nandy peke yake ama kuna mtu mwingine nyuma yake anampa support backup?
Ni Nandy peke yangu.
Nandy peke yake.
Yeah.
Samahani Nandy, nilikuwa nauliza kitu kidogo. Tumeona swala la mikataba kama ulivyoizungumzia, lakini pia na usajili wa wasanii BASATA. Sijui hilo umezingatia kabla ya kumpeleka nyumbani au kumintroduce kwa Tanzania?
Of course ameshasajiliwa BASATA. Kila mahali amesajiliwa. Yaani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu.
Pamoja na album pia.
Sawa.
Sawa, ni msanii mpya. Sawa, bwana, ni msanii mpya.
Eh.
Nataka nijue, tunafahamu kuna matamasha mengi ya muziki hapa nyumbani, WASAFI Festival, Muziki Mnene na mengine.
Yeah. Nandy Festival.
Nandy Festival. Ushiriki wake ukoje?
Anayumba huyu.
Nafasi hiyo ikoje kwa upande wake? Ikitokea pengine kuna matamasha na mwanamuziki perform.
Sasa ndio maana tumetoka ile perform. Ni biashara, tutaongea, it's a business. Ndio maana tumemleta aimbe ili aende akaperform alipwe. Ni biashara, ameshasajiliwa. Popote anaimba.
Nandy, wewe kwa upande wako experience tayari unayo, unajua vita ya muziki, unajua hasara yake, unajua faida yake pia, unajua pressure yake pia.
Exactly. Yeah.
Wakati anatoka Zuchu naimba naye sana nini, simama, kalipitisha likapita.
Okay.
Kwake yeye unaonaje pressure anaweza kwenda?
Hakuna msanii anaweza kuhandle, unajua tena ni mwanamke, kwa msanii mpya special, hakuna ambaye ataweza kuhandle, lakini uzuri tumeshaongea naye. Comment nzuri zitakuwepo na comment mbaya zitakuwepo. Kwa hiyo yeye ni lengo ni kufocus. Uzuri mmoja, mfano mzuri anao kwangu mimi. Yeye mwenyewe akikaa na mimi ananiambia, Dada Nandy, yani wewe umfocus sana na kazi. Yani napenda kwako, yani wewe kazi ni kitu tu ambacho kiko mbele. Hata nikikaa naye akiona simu zangu, mipango yangu,